Makongo yenye urefu wa kilomita 4.5 kwa kiwango cha lami itakayogharimu shilingi bilioni 14 zikiwemo shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi ambao maeneo yao yatachukuliwa katika mradi huo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti zaidi.
Akizindua ujenzi wa barabara hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda amesema katika ujenzi huo jumla ya shilingi bilioni 5.2 zitatumika kwa ajili ya kuondoa miundombinu ya umeme, maji pamoja na fidia za wananchi.
Hakuna pesa ya mtu itakayodhulumiwa, hakuna haki ya mtu itakayocheleweshwa. Ni matumaini yetu ya kwamba pesa ikikamilika tu mnaanza kupata malipo yenu. Kwa kama kuna mtu eneo lako lilikuwa limezidi mbele, labda ni fensi tu yenye mita 3 ndio imeingia barabarani, tusaidie kuiondoa hiyo. Na ukiondoa sio kwamba unaondoa ushahidi, kumbukumbu zako zipo, kwa sababu kwenye fidia mpaka na picha zimepigwa na wewe umeridhia kwamba hili ndio eneo langu na gharama yangu ya kulipwa ndio hii.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Daniel Chongolo amesema ujenzi wa barabara hiyo unapaswa kukamilika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na zoezi la tathmini kwa ajili ya malipo ya fidia kwa wananchi watakaoathirika na mradi huo limeshafanyika.
Ombe kwa wana Makongo wale ambao wanaona haitawaathiri kuachia ile korido ili mkandarasi ajenge barabara kwa upana ambao unatarajiwa na wenye tija na ambao utakuwa na maisha ya muda mrefu, kwa sababu tukijenga korido nyembamba maana yake lifespan yake pia itakuwa fupi, kwa sababu population inaongezeka na idadi ya magari na vyombo vya barabarani vya moto vinaongezeka.
Kwa ujumla, mimi ninachoomba tu ni wananchi wa eneo hili watoe ushirikiano kwa mkandarasi wakati anafanya kazi, ili kusitokane na kusitokee kutokuelewana. Ni kazi za ushirikiano, na hii barabara shida yake kwamba tunajenga na magari yanatumia. Kwa hiyo watumiaji wa barabara kama wakiambiwa wasimame, wasimame ili uweze kuruhusu shughuli ziweze kuendelea.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.